Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hoja ya mpango wa maendeleo ya taifa kwa mwaka 2022/23 ikiwa ni maandalizi ya bajeti ijayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia uzima na kukutana jioni ya leo. Lakini pili, nichukue nafasi hii Mheshimiwa Mwenyekiti kumpongeza sana na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kujenga nchi yetu. Lakini kama haitoshi, ameendelea kuunganisha nchi yetu na dunia kuhakikisha kwamba anashirikiana na nchi zingine katika kuiunganisha nchi yetu kidiplomasia. Na sisi tumekuwa tukipata faida kubwa sana ya kimaendeleo na fursa lukuki za kusukuma mbele ajenda za maendeleo ya Tanzania. Na ukiangalia ni juzi tu tumetoka kupata fedha ambazo zinaenda kupunguza matatizo makubwa ambayo tunayo kwenye sekta mbalimbali ikiwemo elimu, afya, maji na huduma nyingine za kijamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nijielekeze moja kwa moja kwenye mpango ambao umewasilishwa na Waziri wa Fedha, na nichukue nafasi hii kumpongeza yeye pamoja na wasaidizi wake kwa mpango waliotuletea ambao unatupa fursa ya sisi kuanza kuchambua na kutoa maoni yetu. Nikianza na dhima ya mpango wenyewe ambao unaeleza kwamba ni kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikipita kwenye eneo hilo, wengi wetu tumeeleza hapa, asilimia zaidi ya 65 ya Watanzania wanafanya shughuli za kilimo. Na wote tusipoongelea kilimo manake tutakuwa hatujagusa Watanzania wengi ambao tunafanya nao kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo hili kama ulivyosema mwenyewe kwenye mpango haijaelezwa kinagaubaga ni namna gani serikali imejipanga kuwekeza fedha za kutosha kuhakikisha kwamba tunabadilisha kilimo ambacho kinaajiri watu wengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo hili tusipoongea kwa kina na kujadiliana kama taifa hatuwezi kuvuka. Eneo ambalo unapata fedha kwa maana ya unaingiza pato zaidi ya asilimia 26, huwezi kuacha bila kuwa na mpango mahususi. Mfano mdogo, ukiangalia eneo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba tunapiga kelele sasa hivi, leo tunaenda kwenye msimu wa kilimo, hatuna mbolea na mbolea iko juu sana. Lakini juzi tumetoka kuazimia hapa kama bunge tukaielekeza serikali itafute fedha za kununua mazao ya wakulima. Kwa kuna mambo mawili yanagongana hapa. Tunahamasisha wakulima walime, lakini mwisho wa siku hakuna masoko ya kutosha ambayo yanapaswa yafanywe na serikali. Lakini pili, leo tunataka kwenda kwenye kilimo chenyewe pamoja na athari za uviko 19 inao wajibu serikali kuwasaidia wakulima hawa, tusiendelee kulalamika. Kwa mimi nadhani kuna mahali ambapo hatutimizi wajibu wetu Mheshimiwa Mwenyekiti kama taifa. Lakini naomba, nilishasema hapa kwenye bunge lako siku za nyuma, sehemu ambayo ina wasomi wengi, ukiangalia maprofesa, madokta na baadhi ya watu ambao wamesoma vizuri, nenda ukaangalie ni sekta ya kilimo, wako pale wizarani pamoja na maeneo mengine. Wamefanya research za kutosha, wametoa ushauri wa kutosha, lakini tatizo lililopo Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna tatizo la kutenga fedha za kukisaidia kilimo cha nchi yetu. Leo tunasema tunaongelea habari ya bajeti ya bilioni 80, wakati tunasema sisi tunataka kufikia malengo ya kuongeza kilimo cha umwagiliaji ambacho kinahitaji uwekezaji wa kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuko serious kama taifa kama hatujaingia kwenye eneo hili.
Mheshimiwa Mtaturu, nikuhakikishie wale maprofesa na madokta walioko Wizara ya Kilimo hawana hata robo eka wao wenyewe. Kama wewe unajua mashamba yako nipeleke siku moja nikaone mashamba yao hawa. Asante, endelea kuchangia Mheshimiwa Mtaturu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunikumbusha hilo. Kwa maana yake ni kwamba tupo kwenye theory zaidi, hatupo kwenye practical. Kwa ombi langu nitaka niombe serikali, kama kweli tunasema tunataka kuwekeza, wengi wetu toka jana na juzi wamesema tuhakikishe tunapata angalau trilioni 1 iwekweze ndani ya sekta ya kilimo, ili tuweze kupata maafisa ugani wa kutosha, tuweze kuwa na mbolea ya uhakika, lakini zaidi tuwe na uhakika wa maafisa ugani ambao ni wataalamu wa kilimo kwenye vijiji vyetu. Tusipofanya hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kuvuka Na hatuwezi kukibadilisha kilimo chetu. Leo hii tunaongelea habari ya kilimo cha kutegemea mvua. Leo hii tumeambiwa, wenzetu wa hali ya hewa wametuambia kwamba tutakuwa na mvua chini ya wastani msimu unaokuja. Je, mkakati umekuja vipi katika eneo hili kupitia mpango huu ambao tunaenda kuuweka? Tunayo taarifa nzuri tunaletewa na serikali. Hali ya hewa wametuambia hatutakuwa na mvua ya kutosha. Sisi kama taifa tumejiandaje? Maana yake ni kwamba tunasubiri baadaye tuje tuseme kulikuwa na changamoto ya mvua chache, wakati tulijua kabla, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo mimi nidhani eneo hili, kwenye eneo la uwekezaji mmesema hapa mabwawa, tumesema hapa namna ya kilimo cha umwagiliaji, tumejiandaje kweli kuwasaidia wakulima wetu? Leo hii ukienda kila halmashauri hapa inaongelea habari ya upungufu wa maafisa ugani ambao ni wataalamu. Leo wakulima wengi wanalima kilimo cha kurithi, kilimo kile kile cha mazoea ambacho mtu anapata debe mbili tatu kwenye heka moja, kitu ambacho anapoteza muda tu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa ombi langu nitaka niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo hili mpango uweze kubainisha bayana namna gani tutaweza kutoka kumsaidia mkulima ambaye yuko pale kijijini, ambaye kwa hakika anaweza kuendelea kusaidia hili. Kwenye hili nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, namna ambavyo amejitahidi kupita kila mahali, anahamasisha vilimo hivi, kilimo hichi, anahamasisha kilimo mbalimbali.
Waheshimiwa wabunge, makofi kwa Waziri Mkuu jamani.
Tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Waziri.
Kweli kabisa. Katika eneo la kilimo amehangaika sana sana, kushoto kulia na kati.
Sahihi kabisa.
Endelea Mheshimiwa Mtaturu.
Na mimi ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti nimembatiza Mheshimiwa Waziri Mkuu, yeye ndio afisa ugani mkuu katika nchi yetu. Anafanya kazi nzuri ya kuhamasisha kilimo, pasipowezekana panawezekana kwa namna ambavyo anakaa na sisi. Ushahidi nao, alikuja Singida, amekaa na sisi siku nzima bila kutoka kwenye kiti. Tukaweka mkakati wa namna ambavyo zao la alizeti litaenda kusaidia nchi hii katika mafuta ya kula. Kwa kwenye elimu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakupongeza, na sisi tunaomba kama wabunge tuiombe serikali iongeze fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maeneo hayo tunakwenda vizuri.
Nikupe taarifa uende nayo Mheshimiwa Mtaturu.
Naam.
Singida safari hii kwenye alizeti mtakuwa wa pili baada ya Dodoma.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwa sababu we mwenyewe umesema ndani ya Hansard imeandikwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaendelea, tutakukumbusha Mheshimiwa Mwenyekiti. Baada ya kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka niongelee eneo la miundombinu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili uweze kuleta uchumi uimarike, lazima uwe na miundombinu mizuri ya kutoa mazao kwenye maeneo ya wakulima. Eneo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakumbusha barabara ambazo zimetajwa miaka yote. Mfano barabara ya Mkiwa Itigi kwenda Makongorosi. Barabara ile Mheshimiwa Mwenyekiti ilitengewa fedha, ikasema tutaanza kwenye mpango uliopita tutajenga kilomita 50, lakini juzi wamesema kilomita 20 na mpaka sasa tunavyoongea bado haijatangazwa hata kutangazwa. Hili nalo ni tatizo Mheshimiwa Mwenyekiti. Tuna barabara ya Singida kwa Mtoro kwenda Kibrashi Tanga, nayo barabara ile Mheshimiwa Mwenyekiti itengewa kilomita 20 mpaka leo haijaanza. Unategemea nini kama mpango huu hauwezi kwenda kutekelezwa?
Kengele ya pili Mheshimiwa Mtaturu.
Tunakuwa na mpango. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maneno haya naomba nirudie tena kusema serikali ijipange vizuri kuleta mpango mzuri ambao utakuja kutusogeza mbele, na naunga mkono hoja Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana, asante sana. Asante sana. Nilikuwa nawaza tu kwamba kama ingeliwezekana ilitakiwa maofisa wale wanaosaidia kina Mheshimiwa Bashe kule Wizara ya Kilimo, wale wakurugenzi nani wasifanye kazi zaidi ya miaka 10 ili watoke wakalime. Hawezi mtu anakaa pale miaka yote anasubiriwa miaka 60 ya nini? Nenda sasa wewe, hizi sera zako nzuri mlizoziweka hapa wizarani, hebu nendeni mkazitekeleze. Ingekuwepo seko ya namna hiyo labda pangebadilika. Lakini hii wenzetu wengine wanakaa wanapanga tu. Maana tafuta hawa maprofesa wa kilimo, nani ana hata nusu eka ya zabibu? Nani ana eka moja ya alizeti? Yuko wapi? Nani ana eka mbili za mpunga pale? Hakuna.